Zungumza na baadhi ya watu ambao wameeleza ndoa haijengwi kwa umri bali kwa upendo, heshima, uaminifu na maelewano.
Haimaanishi kwamba ukimwoa mwanamke mwenye umri mkubwa wewe ndo umekosea au kwamba umechelewa. Kwanza, mwanamke aliyekuzidi umri ukimwoa anaweza kukusaidia kisaikolojia ukakomaa kiakili na akakuongoza katika vitu vingi sana.
Mapenzi haangalii umri. Mapenzi yanaangalia ile kitu mtu muone kwake kupendana. Kwa hiyo umri sio sababu ya kusema eti mwanamke akiwa mkubwa mwanaume mdogo basi wasipendane. Hapana.
Kuoa mwanamke ambaye amekuzidi umri ni nzuri zaidi kuliko kumuoa mwanamke ambaye labda umemzidi, ni mtoto chini yako zaidi, kwa sababu itakuwa ni changamoto bado. Kumbuka bado huyu ana mambo mengi ya ujana anahitaji kuyapitia.
Licha ya mawazo hayo, lakini bado ipo kasoro ambayo inaonekana endapo mwanamke atakuwa na umri mkubwa kuliko mume wake.
Haiko sawa mwanaume kuwa mdogo kwa mwanamke kwa sababu kuna ile heshima ambayo inakosekana. Sasa hivi wanawake wako kwenye 50-50, wako kwenye 50-50. Kwa hiyo kuona kwamba mwanamke amemzidi mwanaume, kuna heshima ambayo inakosekana katika familia. Mwanaume ni kiongozi wa familia, lakini anashindwa kutekeleza, kutoa amri sehemu fulani, maeneo fulani, kwa sababu anayempa mamlaka hayo, anampa maelezo hayo, mwongozo huo ni amemzidi umri.
Christian Bwaya ni miongoni mwa wanasaikolojia, anasema kinachotakiwa ni kila mwanandoa kujiona kuwa na usawa ili kuondokana na dhana hiyo ndani ya nyumba.
Siku zote anayekuzidi anakuwa kama sasa kuna namna fulani hivi anakunyanyasa. Kwa hiyo huwa tutasema kisaikolojia sasa, mahusiano ambayo yanaleta furaha, yanaleta utoshelevu ni yale yenye usawa. Yaani kwa maana kwamba tunajisikia kwamba wote tuko sawa. Inawezekana mna majukumu tofauti, lakini ile kwamba tuko sawa, mimi ni binadamu mwenye hadhi sawa na wewe, hayo mahusiano huwa yanaleta utoshelevu.
Katika dunia ya sasa, jamii inalazimika kufikiria upya misingi ya mahusiano, iwe mwanamke anamzidi mume wake umri au la. Wanasema uhusiano wowote unajengwa juu ya misingi ya uaminifu, maelewano na heshima. Joyce Mwakalinga, Habari Weekend, Dodoma.